Yes, of course, wengi wanasubiria historia kuandikwa katika CAF chini ya Patrick Motsepe. Kile ambacho Dar es Salaam Young Africans wamekifanya basi kimekuwa kikiwa ni very proud kwa makubwa ambayo wameyafanya. Na by the way, zimesalia dakika 90 tu, kwani watani wa jadi wa soka nchini Simba na Yanga kuandika historia katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika wakati zitakaporudiana na Al Merrikh ya Sudan na Power Dynamos ya Zambia wiki ijao jijini Dar es Salaam, Tanzania. Wawakilishi hao wa Tanzania kwenye michuano hiyo weekend hii walikuwa ugenini mbele ya wapinzani wao na kila mmoja kufunga mabao mawili muhimu kabla ya mechi ya marudiano zitakazopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo iwapo zitapenya kwenda makundi itakuwa ni mara ya kwanza kwa timu hizo kutinga hatua hiyo kwa pamoja na kuandika historia barani Afrika. Yanga ikiwa jijini Kigali, Rwanda iliipasua Al Merrikh kwa mabao 2-0, huku watani wao wakilazimisha sare ya 2-2 na wenyeji Dynamo kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola, Zambia. Matokeo yaliziweka timu hizo katika nafasi nzuri iwapo watazitumia dakika 90 za mechi za marudiano wiki ijayo. Yanga itaanza kurudiana na Al Merrikh Septemba 30 iwapo imeifunga kwa mara ya kwanza katika michuano hiyo ligi ya mabingwa, kwani mwaka 1973 ilikwama kwa Wasudani hao kwa kulala jumla ya mabao 3-0 enzi za klabu bingwa. Kisha 2007 kwenye play-off za kombe la shirikisho Afrika ilitolewa kwa jumla 2-0 kabla ya juzi ikiduaza jijini Kigali katika mechi iliyopigwa uwanja wa Kigali Pele. Ushindi huo wa mbele ya Al Merrikh umeiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo imepita miaka 25 tangu mara ya mwisho washiriki hatua hiyo mwaka 1998. Yanga sasa itahitaji sare yoyote, isipoteze zaidi ya bao moja au kushinda tena kwenye mechi ya marudiano. By the way, na kile ambacho nimekupa ni ufafanuzi mkubwa na kuelekea katika mechi ambayo itafanyika, tutashuhudia mtanange mingi kweli kweli. Sasa rekodi kubwa matokeo hayo ya juzi kwa timu zote zikicheza muda mmoja kutoka mataifa tofauti yanaweza kuzalisha historia mpya kwa klabu zote hizo kongwe kucheza hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwa pamoja, ambalo halikuwahi kufanyika. Mara nyingi klabu hizo zimekuwa zikipishana, hata msimu uliopita Simba ilipokuwa makundi ya ligi ya mabingwa. Yanga ilikuwa hatua kama hiyo kombe la shirikisho na kupambana hadi kufikia fainali na kulikosa taji mbele ya USM Alger kwa kuangushwa na bao la ugenini baada ya matokeo ya jumla kuwa 2-2. Simba ilivuka hadi robo fainali na kutolewa kwani mikwaju ya penati na walikuwa watetezi wa Wydad Athletic ya Morocco. Muona bana. Makari ya kumalizia pengine yangeweza kuwa matokeo tofauti kwa timu zote kushinda vizuri zaidi kama kungekuwa na utulivu wa kutumia nafasi ambazo walizitengeneza ndani ya mechi hizo za ugenini, kwani Yanga ilipoteza nafasi zaidi ya 5 za wazi sawa na ilivyokuwa kwa Simba mbele ya Zambia. Yanga ilitengeneza nafasi nyingi za kufunga ili hizo 5 zikiwa ni za wazi zaidi kutokana na washambuliaji Clementmzize na Kennedy Musonda pamoja na viungo Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli kukosa utulivu wa kukwamisha mipira kimiani.
Almerrikh iliucheza mchezo huo ikionekana ilisoma Yanga, kwani ilijaribu kufunga njia nyingi za kutengeneza mashambulizi ya mabingwa hao wa Tanzania, lakini bado walishindwa kuhimili pressure za ndani na nje ya uwanja uliokuwa umechezwa na mashabiki walivaana rangi jezi ya Yanga kijani na njano. Umeona bana, ni baraa iliyoje kwelikweli kwa tukitazama mchezo mkubwa kwelikweli. Lakini pia hizo ni propaganda za hapa na pale ambazo nimekuja kukufikishia hapa popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa na by the way, na kile ambacho kimezungumza na Jemedari Saidi kupitia katika mtandao wa kijamii, na amefungua kusema kwamba Yanga huenda ndio timu ya kwanza kushiriki fainali kwa sasa hivi. Itakuwa ni very blessed kabisa, nitakuwa na ubora ambao wameonyesha wamekuwa na nyakati nzuri kweli, kwa sababu kile ambacho nimekipenda basi kime take over like never before katika mitandao ya kijamii, na imekuwa ni very good kweli kweli kwa nafasi ambazo Dar es Salaam Young Africans wanazitengeneza katika hatua ya hapa na pale. Tunafahamu ubora wa Dar es Salaam Young Africans upo katika hatua nzuri, na imekuwa ni very good kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya katika mwaka huu 2023 2024, na tunafahamu ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, na kile ambacho amekifanya basi kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa nimekuwa nikifafanua the way ubora wa Dar es Salaam Young Africans, kile ambacho amekifanya kime take over kwa kweli. Ukijaribu kuangalia hapa, kocha wa Yanga Miguel Gamondi licha ya kuwapongeza wachezaji wake amesema walistahili ushindi mkubwa zaidi huo dhidi ya wapinzani wao. Gamondi alisema bado hawajamalizana na Almerrikh na wamewataka wachezaji kusahau haraka matokeo hayo na kuanza kufikiria mechi ijayo ya ligi kuu ikiialika Namungo kesho hiyo Jumatano, kisha kurudiana mchezo wa CAF. Na nukuu kilichozungumziwa: tulikuwa na dakika 90 nzuri na wapongeza sana wachezaji wangu licha ya ugumu wa mchezo hasa kipindi cha kwanza, ila walirudi kipindi cha pili na akili kubwa ya kutafuta ushindi na kufanikiwa. Tunawaheshimu wapinzani wetu, lakini nadhani tulistahili ushindi mkubwa zaidi huo kulingana na jinsi tulivyotengeneza nafasi za wazi, alisema kocha Gamondi, raia kutoka Argentina. Mechi hii ya kwanza imekwisha, sasa tunatakiwa kuhamisha akili kwenye mechi ya ligi, na baada ya hapo tutamalizana na wapinzani wetu hao wa CAF. Nataka nikwambie bado hatujashinda. Ushindi mzuri unatakiwa kuwa mechi hii ya pili, hata wao wanaweza kutufunga kwetu kama hatutakuwa makini. Kocha huyo anaisaka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza tangu 1998 kuivusha Yanga kuingia makundi ya ligi mabingwa Afrika, pia kuandika historia nyingine ya kuingoa timu ya Sudani kwenye mechi za CAF tangu alipoanza kushiriki michuano hiyo mwaka 1969. Imekuwa ni full package kweli kweli. Tazama huko kama mashabiki yangu, na cheka katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop.